Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Hii ni huduma ya Ufunuo wa Imani na huu ni mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma hii ya Ufunuo wa Imani. Unaweza ukatufuatilia pia kupitia mitandao mingine ya kijamii, Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Ufunuo wa Imani. Mwendelezo wa series ya masomo ya utajiri wa mwamini yaliyoandaliwa na Pastor Felician Makarios Force kutoka kanisa la Kainos Creation Church lililoko jijini Mwanza, Tanzania. Yanasomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Somo letu katika sehemu ya 9, mwamini ana roho wa Mungu wakati wote. Kama umepitwa na masomo yaliyopita, tumeyaweka yote kwenye chaneli hii, unaweza ukapitia masomo ya nyuma, maana hii ni sehemu ya 9, mwamini ana roho wa Mungu wakati wote. Kuna kauli ulishawahi kuisikia, mpendwa, tumwombe Mungu atupe roho wake, pasipo roho wa Mungu hatuwezi. Bila shaka umewahi kukutana na kauli kama hii katika jamii ya waamini. Tatizo la waamini siyo imani. Wameamini ndio maana wanaitwa waamini. Tatizo la waamini ni maarifa. Kanisa lina upungufu wa maarifa. Ndio sababu nyaraka ziliandikwa ili tujue, yaani tuwe na ujuzi wa vile tulivyo na nini tunacho katika Kristo. Nenda ukasoma waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 13. Nyaraka zimeandikwa ili tujue. Vitabu vya Injili viliandikwa ili tuamini kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na kwa kuamini tupate wokovu, kama ilivyoandikwa kwenye Yohana sura 20 mstari wa 31. Tumeshaamini, hatuna tena tatizo la imani, tuna tatizo la kujua au maarifa. Maombi ya kuomba Roho ni matokeo ya kutokuwa na maarifa sahihi. Cha kushangaza, ombi hili limejaa katika makutaniko mengi ya Wakristo kila mahali. Waamini wanaomba Roho, lakini pia na kufundishwa kumwomba Mungu aachilie huyo Roho wake. Hii inatokana na uvivu wa kuchunguza maandiko au usomaji mbovu wa maandiko. Kumfundisha mwamini kuomba Roho wa Mungu ni kumkosea adabu. Mwalimu wa Biblia anayefundisha hivi anapaswa kurudi darasani chini ya mwalimu wa neno la Mungu. Roho Mtakatifu sio prayer point ya mwamini, hapana. Mwamini amekaliwa na Roho wa Mungu milele tangu siku alipoamini, na huu ni utajiri wake katika Kristo. Inaleta ukakasi. Tuache maandiko yashughulike yenyewe. Hakuna haja ya kuchomeka mawazo yetu au kukomaa na mambo kwa sababu tumejua hivyo kwa miaka elfu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa wanadamu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, tangu kitabu cha Mwanzo. Kimsingi ni ahadi ya uzima wa milele kama anavyoelezea Paulo katika Timotheo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9, katika Tito sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Uzima huo ambao ni Roho wake ndani ya mtu aliuahidi tangu mwanzo, sio jambo jipya. Ilikuwa ahadi kwa Adamu, kwa Ibrahimu na kwa jamii yote ya ulimwengu. Aliyeamini katika ahadi hii alihesabiwa haki. Ilikuwa ni ahadi kwa maana ya kwamba ilikuwa ni commitment ya Mungu kutekeleza hilo. Mwanadamu alichohitaji ni kuamini tu katika ahadi hiyo. Utimilifu wa ahadi hii ni katika Kristo. Sisi leo, tofauti na mababa katika Agano la Kale, tunaamini katika utimilifu wa ahadi hii ya Baba aliyoitimiza katika ufufuo wa Yesu. Wakati wao imani yao ilikuwa ni yeye kutarajia utimilifu wa ahadi hiyo katika ufufuo wa Yesu. Wao ilikuwa taraja, imani katika ahadi. Sisi ni imani katika utimilifu wa ahadi. Hebu tuangalie maandiko kadhaa kuhusu ahadi hii ya Mungu katika Agano la Kale. Ezekieli sura 36 mstari wa 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Ezekieli akiwa nabii katika maandiko alizungumza kuhusu uzao mpya, wokovu, ahadi ya Mungu ya kukaliwa na Roho. Kitabu cha Ezekieli sura 26 mstari wa 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Maandiko hayo au nabii huo wa Ezekieli unaonyesha ahadi ya Mungu. Mungu anasema ni yeye atafanya. Anajifunga Kufanya. Sentensi nami nitatia roho yangu ndani yenu inajibu kilio au ombi la Daudi. Tusome kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa 5 mpaka mstari wa 11. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendeza na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha ya shangwe, mifupa iliyoponda ifurahi. Usitiri uso wako, uzitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Hicho kilikuwa ni kilio cha Daudi. Daudi anafanya ombi kwa Mungu na ombi hilo lilijibiwa na limetimia leo. Waamini hawapaswi kuomba kukaliwa na Roho tena. Roho anapokelewa katika wokovu. Waamini hawapaswi kutumia Zaburi ya 51 kama maombi kwa sababu imeshatimia katika Kristo. Wewe sio Daudi. Daudi alikuwa hana Roho wa Mungu ndani yake. Hakuwa amezaliwa upya. Alikuwa anatarajia na kungoja utimilifu wa ahadi ya Mungu ya Roho. Ahadi ya kukaliwa na Roho katika maandiko ya Agano la Kale ndio wokovu wenyewe. Ilikuwa ni ahadi ya wokovu. Yesu katika Injili 4 anaeleza ahadi ya kukaliwa na Roho kama wokovu. Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Yohana sura ya 3 pia mstari wa 5, lakini tuanze na Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yohana 3 sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 8. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendapo, na sauti yake waisikia, lakini hujui utokako wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Yesu anaeleza kwa Nikodemu ya kwamba kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa Roho. Kuzaliwa kwa Roho ndiko kukaliwa na Roho. Tena kwa wanafunzi Yesu alieleza zaidi kinachomaanisha kuzaliwa kwa Roho. Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. 17. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Tazama sentensi, akae nanyi hata milele, atakuwa ndani yenu. Hiyo ni ahadi ya Yesu kwa wanafunzi wake kabla hajaondoka msalabani. Kabla hajaenda msalabani, Roho alikuwa hajaachiliwa bado, kwa kuwa Roho wa Mungu kwa mwanadamu ni matokeo ya kazi ya Mungu katika mauti, kuzikwa na kufuka kwa Kristo. Alisema anakaa kwenu hapo mwanzo, kwa sababu Yesu alikuwa mpakwa mafuta wa Roho Mtakatifu na alikuwa nao, lakini katika ufufuo na katika wokovu Roho sasa anakaa ndani ya waamini. Yohana sura ya 16 mstari wa 12. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Huu ndio uhalisi wa Ukristo, Roho wa Mungu ndani ya mtu. Ukristo sio dini, bali ni maisha ya Mungu ndani ya kupitia mwamini. Yohana sura ya 14 mstari wa 2. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mstari wa 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Mstari wa 4. Nami niendako mwaijua njia. Neno makao limemaanisha mahali pa kukaa, a dwelling place, somewhere you stay. Hairejei kwa jengo au majengo. Yohana sura ya 14 mstari wa 8. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Mstari wa 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Mstari wa 10. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Nyumba ya Baba ni katika Kristo na sio jengo. Baba yuko ndani ya Kristo. Maandiko hayo yako wazi. Angalia hapa Yohana sura ya 14 mstari wa 18 mpaka 23. Yohana sura ya 14 mstari wa 18 mpaka 23. Sintawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda si Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sentensi nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake inamaanisha nyumba ya Baba ni Kristo. Kama mtu amekuja leo kwa Mungu kupitia Yesu au wokovu, anakaa katika nyumba ya Baba. Hii inaeleza kwa nini Yesu alifundisha hapo awali katika mistari ya 16 na 17 hiyo ya Yohana. Yohana 14 mstari wa 16 na 17. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Hivyo uhalisia wa wokovu wetu ni kukaliwa na Roho wa Mungu ndani yetu. Angalia huo mkao hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 na wa 17. Wakorinto wa kwanza sura ya 6, 16, 17. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Tazama mstari wa 16 unaposema mwili mmoja, wakati mstari wa 17 unasema roho moja. Huyo yeye ambaye ameungwa na Bwana ni mwamini katika Kristo. Hivyo ameeleza zaidi katika sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 13. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. Mwili mmoja maana yake utambulisho mmoja. Hivyo kwa sababu ya roho mmoja tumebatizwa katika kutambulika katika mwili mmoja. Sio kila sehemu ukiona neno ubatizo uwaze maji. Neno ubatizo hapo linarejea utambulisho wa mwamini katika Kristo. Tumezamishwa ndani yake hata kuwa kitu kimoja, kwa maana ya mwamini kuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yake. Huo ni ubatizo, ni umoja katika roho, ni utambulisho mmoja. Hajasema katika maji mamoja tulibatizwa, hapana. Amesema katika roho moja. Hivyo medium ya ubatizo ni roho. Hivyo neno roho mmoja maana yake mwamini ni na Bwana wana roho mmoja. Roho wa mwamini ndiye roho wa Kristo, umoja usioweza kutenganishwa. Yohana sura ya 14 mstari wa 16, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Yesu anatumia neno atawapa kumaanisha kwamba sio ombi la kukaliwa na Roho. Akasema zaidi, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Neno milele maana yake milele. Hii ni kusema Roho anamkalia mwamini milele. Unahitaji kujua hili kama kiganja cha mkono wako. Siku ukijisikia umeachwa na Roho, ujue adui anakudanganya. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na Roho ya Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Ni uhalisia wa mtu ndani ya Kristo. Baada ya ufufuo, Roho sasa anakaa ndani ya mwamini. Mimi na Mtume Paulo tunakuuliza, je, hujui kuwa unakaliwa na Roho? Kwa nini unaomba Mungu akupe Roho tena? Amtoe wapi Roho mwingine? Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 na wa 20. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tena mmekwisha kutiwa muhuri. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ni jambo la wakati uliokwisha kupita. Ametiwa Roho wa ahadi kwa kuwa aliahidiwa katika maandiko ya manabii, Agano la Kale. Anasema mlitiwa muhuri wakati uliopita. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Hata siku ya ukombozi inamaanisha haibadiliki, ni mpaka siku ya kuvua huu mwili na kuvaa usioharibika, yani siku ya kufunuliwa kwa wana, au siku ya ufufuo, ama wengine wanaita unyakuo. Haina maana ya kunyakuliwa mawinguni, tafadhali. Neno kutiwa muhuri linamaanisha alama ya kudumu, ushahidi wa umiliki. Kwa hivyo mwamini anamilikiwa na ana alama ya Mungu ya kudumu, haiondoki kwa kitu chochote. Wewe si mali yako tena, wewe ni mali ya Mungu. Kufikiri kuwa unaweza kumtoroka Mungu ni kujikweza na kiwango cha juu cha kuwa na maarifa madogo ya Kristo. Umenunuliwa, sio mali yako, umetiwa muhuri milele. Kimsingi, Injili inapohubiriwa na mtu akaamini, anatiwa muhuri na Roho Mtakatifu wa ahadi. Huyo Roho wa ahadi amerejewa hapo kama Roho wa Mungu. Paulo katika barua yake ya Warumi anaeleza kweli hiyo, Warumi sura ya 8 mstari wa 2. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hapa anasema Roho wa uzima ule ulio katika Kristo bado ni Roho wa Mungu. Warumi sura 8 mstari wa 4. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Tuone zaidi katika muktadha Warumi sura 8 mstari wa 5. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Sentensi mambo ya Roho inarejea kwa kile tulicho nacho ambacho ni Roho wa uzima ulio katika Kristo. Hivyo mstari wa pili, wa 4 na wa 5 katika Warumi sura ya 8 ilikuwa ni Paulo akielezea kweli hiyo hiyo. Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Neno mwaifuata Roho tena linarejea Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu, Roho wa Mungu, Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu. Mwaifuata ni neno tata katika tafsiri ya Kiswahili. Inaweza kukuvuruga ukafikiri kuna kitu kama kuifuata Roho au mambo ya Roho. Mstari wa 9 unakuweka sawa kuwa kumfuata Roho ni kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Hivyo Paulo alikuwa anajadili asili mbili, wa asili ya mwili ambao hawajaamini hawana roho, na wa asili ya Roho ambao wameamini wana roho ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo waufuatao mwili inaongelea wale ambao si waamini, bado wako katika asili ya mwili, hawana roho. Waifuatao roho au mambo ya roho inaongelea wale walio na roho wa Mungu au wenye asili ya roho wa Mungu, ambao ndio waliokaliwa na roho wa Mungu. Hivyo unakuwa na roho au unakuwa rohoni kwa kukaliwa na roho wa Mungu. Unampendeza Mungu kwa kuwa katika asili ya roho, huyo ni mwamini. Kwa hiyo basi Ukiangalia mjadala wa Paulo katika hiyo sura ya 8, Roho wa Kristo ndio Roho wa Mungu na ni Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu, na Roho huyo anakaa ndani ya mwamini. Warumi sura ya 8 mstari wa 10 hadi wa 11. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Neno roho wa uzima ni sawasawa na Roho wa Kristo ambao ndio Roho wa Mungu, ambao inarejea pia Roho wake aliyemfufua katika Kristo, katika wafu. Nitarudia, neno roho wa uzima ni sawasawa na Roho wa Kristo ambao ndio Roho wa Mungu, ambao inarejea pia Roho wake aliyemfufua Kristo katika wafu. Ni roho huyo huyo. Hivyo neno roho yake katika mstari wa 11 wa Warumi sura ya 8 ni sawasawa na Roho wa Kristo na pia ni sawasawa na Roho wa Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 13 na 14, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Neno tukiishi katika kifungu hiki maana yake kuwa hai, sio mwenendo. Tazama maelezo yake zaidi. Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Hapa ametumia neno wazi zaidi katika mstari wa 15. Neno kufanywa wana linamaanisha kuweka kama wana, yaani tumepokea roho ya wana. Hii inaelezea zaidi kwa nini alifundisha katika mstari wa 16 kwamba Roho anashuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi tu watoto wa Mungu, mstari wa 16 wa Warumi sura ya 8. Kumbuka Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Roho moja. Maana yake Mungu hana roho ya tofauti na watoto wake, kwa sababu baba hawezi kuwa na maisha tofauti na watoto wake. Kwa hiyo mwamini ana roho wa Mungu. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliye Aba, yani Baba. Hakutuma roho mwingine, ni yule yule wa mwana wake. Kwa hiyo pia roho wa mwanawe na Roho Mtakatifu inarejea kwa jambo moja ambalo tena ni roho wa uzima ulio katika Kristo. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikiwa juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Kristo Yesu, katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ahadi ya Roho inarejea kwa Roho wa mwanawe, na hiyo ni roho ya kufanywa wana. Mwamini hana roho nyingine, amepokea roho ya kufanywa mwana katika wokovu. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14, maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Paulo anaposema roho yangu, kwa sababu matendo yote ya roho katika nyaraka ni kwa hiari ya mtu. Tumepokea roho wa uzima ulio katika Kristo, na hiyo ni sababu tunaweza kutenda kazi katika roho. Kuwepo kwetu ni katika roho. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, ya kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Sentensi kama yeye alivyo halikuwa inarejea mwili wa asili, bali ilikuwa katika kurejea kweli katika roho. Tuko sawa katika asili. Hivyo ukamilifu wa Mungu uko na ni ndani ya mwamini katika roho. Hii inaonekana kwa nini mwandishi wa kitabu cha Waebrania alieleza katika waraka wake. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 25, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Yesu anautunza wokovu wa mwamini kwa sababu yu hai na anaishi milele. Huu ndio uhakika wa maisha tuliyopokea ndani ya Kristo katika wokovu. Sio kama kubeti, hii sio kama kamari. Wokovu wetu katika Kristo ni swala la uhakika. Baba hakufanya mambo ya kubahatisha. Kazi ya Yesu ya maombezi iko na msingi wa kweli ya kwamba yuko hai milele, na kwa sababu mtu aliyezaliwa mara ya pili au mwamini ana utambulisho na yeye ana uzima ule ule ambao ni roho moja, hivyo ameokolewa milele au ana maisha au uhai wa milele. Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Zawadi ya uzima wa milele imefanyika kuwepo kupitia Kristo Yesu. Zawadi hiyo ni upendo wa Kristo na unaweza tu ukapokelewa kwa imani. Tena Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kinachohitajika ni kuamini tu, sio kufanya kazi au kuomba kwa ajili ya hiyo. Sio kuomba kwa ajili ya hiyo, kwa sababu Mungu ameshamtoa mwana wake kufa kwa ajili yetu. Anayemwamini Kristo ana uzima wa milele. Waamini wana uzima wa milele. Uzima huu ni zawadi inayopokelewa katika wokovu. Hatupokei baadaye, hapana, ni umiliki wetu kwa sasa. Neno uzima wa milele limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki aionios zoe, aionios zoe. Neno uzima wa milele aionios zoe limetafsiriwa katika neno la Kigiriki aionios zoe. Linamaanisha uzima wa uhakika, uzima ulio kamili na hauwezi kubadilishwa. Yohana sura 6 mstari wa 47, amini amini nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Uzima wa milele unapokelewa hapa duniani, ni uzima wa Mungu ambao ni uzima unaotolewa kwetu kutoka kwa Mungu. Sio badiliko la uzima wa mwanadamu, la, ni uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Yohana sura ya 5 mstari wa 24, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Uzima wa Mungu hauwezi kubadilishwa. Ukiweza kubadilisha, basi huo sio uzima wa Mungu. Yohana sura ya 5 mstari wa 26. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Baba ana uzima nafsini mwake, ametoa uzima huo huo kwa mwana wake. Hivyo ni zawadi kutoka kwa Mungu na ushahidi wa wokovu. Anayeamini katika mwana anapokea uzima huo. Hajasema anayebadili matendo yake. Usiingize mawazo ya dini, baki na neno la Mungu. Uzima huu sio matokeo ya kubadili lifestyle, hapana. Ni kipawa cha Mungu katika Kristo kwa njia ya imani pekee. Yohana sura ya 10 mstari wa 28. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Anatoa kwa wale waaminio uzima wa milele na hawatapotea kamwe. Kwa maneno mengine, mtu mwenye uzima wa milele hawezi kupotea. Mtu asiye na uzima atahukumiwa au amekwisha kuhukumiwa. Ni uzima wa Mungu tu ambao ni wa milele, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Inaongelea kwa uhakika wa milele. Ukidhani unaweza kupokonywa, basi unaweza. Ukidhani unaweza kupokonywa, basi unawaza kimwili sana. Nani ana nguvu kuliko mkono wake? Shetani. Tuache maneno ya kejeli. Kwa Mungu watu husema shetani atakupokonya kwa Mungu. Unaposema shetani, hiyo inaonyesha tayari kuwa Mungu ni baba dhaifu kwa shetani. Maana unaposema shetani atampokonya mwamini kwa Mungu, unamaanisha Mungu ni dhaifu kwa shetani. Yohana sura ya 10 mstari wa 29. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Amemaliza mwenyewe Yesu. Alijibu akiishia njiani. Kuna wajanja leo watasema inawezekana kupokonyeka. Sasa amefunga kabisa kuwa Baba ni mkuu kuliko wote. Ni sentensi ya kibabe, ilibeba uhakika wa wokovu wetu na usalama wetu milele mikononi mwake. Hupotei wewe hata ukijidai kupotea. Hakuna kinachobadilisha nafsi ya mwamini au nafasi ya mwamini kwa sababu ana uzima wa milele. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa mwanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba ameshuhudia mwanawe. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanaye. 11. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanaye. Yeye aliye naye mwana ana huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Hapo Yohana ameandika ili mjue ya kuwa mna uzima milele. Kimsingi ni umiliki wa mwamini, ni zawadi ya Mungu kwetu katika Kristo. Mwamini anapaswa kujua kweli hii na aishi katika nuru hiyo. Yohana sura 14 mstari wa 6, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kristo ndani yako ni uzima wa milele. Uzima huo uko ndani yetu sasa, sio baadaye, na inatajwa kama wa milele, ikimaanisha kwamba ni wa milele. Ukisoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Hivyo neno Kristo ndani yako ni sawasawa kabisa kusema Roho ndani yako, yaani kukaliwa na Roho ndani yako ndio uzima ndani yetu. Na kuwa uelewa huu, basi mwamini ana uzima wa Kristo ndani yake. Kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu kulifanywa kupatikana kwa zawadi kwa ubinadamu. Mtu anaposikia Injili na kuamini katika ufufuo wa Yesu, anaokolewa na kuwa na uzima wa milele. Mtu huyo amehamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Amepita kutoka mautini na kuingia uzimani na hapotei kamwe. Kumbuka maneno ya Paulo katika barua yake kwa Warumi, Warumi sura 8 mstari wa 2 na wa 10. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mstari wa 10, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Kwa maneno mengi au kwa maneno mengine, katika wokovu tunachopokea katika Kristo ni Roho wake ambayo ndio uzima. Hivyo ni kusema kama ilivyoelezwa hapo awali, kukaliwa na Roho ndani yetu waamini ni uzima. Mwamini ana Roho wa Mungu. Roho huyo haondoki, anakaa kwake milele. Achana sasa na kufanya maombi feki ya kuomba roho kwa Mungu. Mungu hana roho mwingine wa kukupa. Chochote kinachomfanya Mungu kuwa Mungu kinakaa ndani ya mwamini. Kwa lugha nyingine, Mungu amejimaliza ndani ya mwamini. Una roho wake na nguvu yake yote ndani yako. Acha kuomba maombi manyonge na angalia utajiri ulio ndani yako, kisha tembea katika huo. Baba amekupenda. Una roho wake milele, utajiri usio kifani. Unajisikiaje? Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Felician Makarios Force kutoka kanisa la KCC jijini Mwanza, Tanzania. Imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tutaendelea katika sehemu ya 10 ya mfululizo wa masomo ya utajiri wa mwamini, na somo la 10 litakuwa na kichwa kinachosema mwamini ana ushirika na Baba. Tukutane katika sehemu ya 10.